Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Shirika la kupambana na dawa za kulevya na pombe NACADA limeeleza wasiwasi wake kuhusiana na ongezeko la utumizi wa mihadarati hapa pwani. Dr. Yvonne Orlando, afisa wa NACADA, amesema dawa ya kulevya inayotumika zaidi ni heroin na zingine za kudungwa, akilaumu mitandao ya kijamii kuchangia ongezeko hilo. Dr. Orlando akizungumza hapa Mombasa amesema NACADA imeanza mchakato wa kuwapa mafunzo viongozi wa kidini kama njia mojawapo ya kukabiliana na ongezeko hilo la dawa za kulevya.
Research ya hiyo ya NACADA yenye ilikuwa release juzi ilionyesha tu very clearly hata university students tuko na impact ya heroin among the students. Survey yetu ya mwisho pia ya coastal region ikaonyesha kabisa hiyo borders, the porous borders ina affect huko ndani new drugs, new synthetic drugs. Tuko na kama hiyo xylazine ambapo tunajua ni veterinary drug inapatikana huku na watu wanachanganyisha hiyo na heroin kujidunga, na hizo impact hatuwezi jifanya hatuoni. Tuliona community yenyewe ililia ikisema tunahitaji usaidizi.
Aidha, viongozi wa kidini nao wameapa kujitolea kuhamasisha jamii kupitia waumini wao kuhusiana na athari za mihadarati.
Jina langu ni Bishop Paul Mwaura. Tukifundishwa namna hii kama viongozi wa kidini, tunaweza kwenye misikiti yetu, kwenye makanisa yetu, kwa maana tumeathirika zote, tuweze kuhamasisha watu wetu.
Safari ya hatua 1000 huanza na hatua ya kwanza. Tunaweza sema hii ni hatua ya kwanza ambayo kwamba tumeanza.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Kiislamu SUPKEM hapa Mombasa, Athman Ali, ameeleza haja ya mafunzo ya dini baada ya masaa ya shule kuzingatiwa kikamilifu.
Ikiwa ni kuanzia Monday mpaka Friday, saa hii Saturday, siku zote vijana wako wapi? Wako shule. Wakija madarasa ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ni nusu siku, au pengine kwa sababu ya uchovu wa wiki ule hata wasije siku hiyo ya Jumapili. Mafunzo yao wanayapata wapi? Maelekezo ya dini watayapata wapi?
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.